Please, naomba nipokee.
Okay. Oh, tena. Ile jibu lako lazima nikupe leo.
Ikikupendeza ndio ukanipa tu hata sasa hivi, mimi nakuamini.
Okay, basi. Sawa.
Sawa sawa nini sasa sijakuelewa. Sawa, amekubali au?
Yeah.
Sasa sijui nielezeje furaha yangu. Ujue nimekuja kuambia sikujua kama utapokea kirahisi hivyo. Namshukuru Mungu umeweza kupokea, nakupenda sana. I love you. Ah.
Kwa ndo una usemi tena baada ya kukubaliwa ndio usemi.
Sasa niko wapi tena? Mimi ndio yaani hapa ndio kabisa mtani sawa yale yote ambayo nilikuwa nayo moyoni mwangu.
Sasa hizo kucha zangu utazikata.
Yaani ni upendo tu.
Tina, mbona kama uko sawa?
Ah, niko poa. Najisikia tu vibaya leo kidogo.
Nakujua, nisikilize nikwambie.
Mm.
Sawa, mimi siwezi kuishi na yule mwanamke, eh?
Mm.
Mwanamke asiyejitambua, kwanza sio smart, ni mchafu vibaya mno. Mimi sio hadhi yangu, sawa? Kwanza sijui nimekosa, nilifeli wapi mimi kuishi na mwanamke mwenye tamaa, eh? Hana sifa ya kuwa na mimi, na sijui nilichelewa wapi. Nafasi hii Tina ni ya kwako.
Kwa nini unakaa na kumsema vibaya mwanamke ambaye umemweka ndani na kutimizia haja zako zote na anafanya kazi zako zote za ndani, alafu unakaa pembeni na kuanza kumsema vibaya? Shida ni nini?
No, Tina, angekuwa anafanya hivyo nisingekuwa nahangaika. Vitu hivyo anavyovifanya hawezi kuvifanya, na ndio maana nimekwambia wewe ndio unastahili kuwa kwangu, kwa sababu hana hadhi yoyote ya kutembea na mimi, na wewe ndio mwanamke ulikuwa sahihi kwangu, mwanamke mzuri. Mungu alijua kukuumba, ila sio kwa ile takataka. Hafai, ataniharibia maisha. Wewe naomba kitu kimoja, wewe unahitaji nikutambulishe kwa marafiki zangu na ndugu zangu, nikutumainishe kwa wewe ndio mwanamke wangu, ili wajue kwamba mimi na mwanamke bora na mzuri. Si unanielewa?
Sina shida kwenye hilo, naweza nikasema nimekubali. Kwenye hilo sina pingamizi. Ni kitu ambacho unaniahidi kiwe cha kweli. Sitaki hadithi za uongo, hadi za kuongopeana leo kwanza kupigana chenga, sio sitaki.
Tina, labda nikwambie hivi, ushawahi kuona wapi mwarobaini ukadondosha dodo?
Sijawahi kuona.
Na ukiona ujue miujiza hiyo, au kuona jua ukaweka sufuria nje kwenye jua uje usongee ugali kwa kutumia mwanga wa jua.
Inawezekana.
Ndio hivyo hivyo ilivyokuwa mimi na yule mwanamke. Tina, mimi nakupenda. Sawa, mimi nakupenda Tina. Kitu kingine nahitaji unizalie. Je, uko tayari?
Oh, Kuhusu hilo sina shida, ila I think kufanya hivyo mpaka pale ndoa yetu itakapopita.
Usijali, mimi niko tayari kwa lolote lile.
Wanaume kawaida yenu kukubali kufanya, yani kukubali unakubali kirahisi, ila kufanya sasa.
Ah. Hilo usijali. Na ndio maana nikwambia nahitaji nikuvalishe pete wewe na mbele ya mashahidi ya watu wote wanaotuzunguka na wanafiki wote watakuwepo.
Kweli?
Yeah.
Okay, mimi naingoja hiyo siku kwa hamu.
Usijali. Na ule mpango wetu tuliokuwa tumeongea tutaukamilisha. Madam kuna vitu fulani nimeweka sawa. Ila kesho nasi nitakamilisha kila kitu ili siku ikifika, maana hakuna kitu cha kupoteza sasa hivi. Ni wewe kuja kuishi na mimi kwako.
Okay, naisubiria siku kwa hamu.
Okay, sawa, usijali.
Kama nilivyokuambia Karen, hapa kidogo ni sehemu ambayo kidogo unaweza ukakonga moyo, si unajua eh?
Okay, nashukuru baby, bora leo tumenitoa out. Because nilikuwa tu nipo ndani nimekaa idle.
Ndio.
Leo nimefurahi.
Ah, mazingira umeyapenda eh?
Nimeyapenda. Furahi.
Ulikuwa idle?
Yes.
Sawa sawa kabisa.
Eh.
Ndio kama hivyo sasa. Kidogo ngoja.
Najitahidi kumwagilia moyo.
Lazima ukonge moyo maana ni dunia hili linaondoka hili. Sasa mimi zumuni la kukuleta hapa kidogo kuna jambo nataka tulizungumze.
Mm. Jambo gani tena?
Maana mimi rafiki yangu bana kaalikwa kwenda kwenye sherehe.
Likubwa.
Lile ni sherehe sasa akasema mimi na rafiki yangu Msukuma siwezi nikaondoka peke yangu, nimuomba nipe company. Sasa kama unavyojua li sherehe. Lile li sherehe kidogo kila mmoja na wakwake.
Yes, naelewa.
Na mimi nikiangalia mke wangu yule mke wangu mkorofi sana. Nikakaa nikasema sasa labda nikwambie wewe Karen, maana ujue wewe Karen kwanza wewe una rangi. Wewe una rangi kidogo. Sijui upo tayari tuondoke wote kwenye masherehe yale.
Kwa hiyo ulikuwa unanihitaji mimi partner wako.
Ndio hivyo Karen.
Bila shaka babe, mimi nimekubali.
Umekubali?
Ndio, nimekubali, tutaenda wote.
Jamani.
Yes, nimekubali.
Ndio maana nakupenda. Unajua Karen, nisije nikasema mengi sana kwa sababu Mungu si ndo ametukutanisha mimi na wewe.
Ndio.
Na mimi naahidi kwa kweli kwa Mungu nitalitoa lile moyo wangu kukuonyeshea wewe ile upendo.
Utanifanyia nini?
Mimi? Mimi nitakufanyia mengi sana.
Upendo.
Sasa kwa sababu umekubali, basi kidogo nataka cheers basi.
Nashukuru kwa out.
Ndio hivyo, maana lazima kidogo tukonge moyo, maana maisha yenyewe ndio dunia linaondoka hivi. Alafu Karen kidogo rangi yako hiyo. Basi poa Karen.
Nyeusi kweli. Sasa Jafet wewe mwenyewe kama Jafet.
Nimeshtua.
Kwa hiyo umekalia mikono yangu na kweli.
Unakuja hata hodi upigi.
Sasa nipige hodi mimi hapa sikawa nyumbani.
Vipi?
Mimi nisema nini? Nimekuja na heshima kidogo tuongee. Na imani utaifurahia.
Una issue gani?
Eh?
Vipi umekuja na issue gani?
Acha tu.
Mbona kama uko sawa?
Ah, kweli sio sawa.
Shida nini?
Unajua ni issue ambayo tumeifanya imeleta madhara sana.
Kivipi?
Unajua mimi nilikuwa na mpenzi wangu. Na kama nilikuwa na mpenzi wangu ni mtoto hapa tupo yetu, kuna vitu viko tofauti. Katika kufuatilia fuatilia wangu nikasikia ana mahusiano na nani? Na mpenzi wako ambaye nani? Breezy.
Jafet, umesemaje? Yaani Breezy mpenzi wangu mimi awe na mpenzi wako wewe? Ah, hapana, hilo swala haliwezi kuwezekana. Ah.
Najua ni ngumu sana kuamini lakini huo ndo ukweli. Sasa sijajua inavyodai kwa walikuwa ni marafiki toka muda mrefu. Sasa sitaki kuamini kitu kwamba walikuwa ni marafiki toka muda mrefu, na pia mimi nilishtuka kuona ule ukimya wiki rahisi rahisi tu mtu akwambia mimi fresh tu, usijali, wewe kuwa naye relax, usiwaze, mimi sina kugombana wewe kwa sababu ya mwanamke. Yaani nilishangaa sana hicho kitu, ila pia tuachane nayo. Mimi hilo sio ambalo ambalo kwa limenileta hapa. Kilichonileta mimi hapa, mimi ni muda mrefu tumekuwa marafiki, na kama nilikuwa marafiki nimekuwa nakupenda toka muda mrefu, nilikuwa nashindwa tu kukwambia.
Nini?
Hivyo kama hutojali, nilikuwa nahitaji kuwa wapenzi.
Unasemaje? Yaani mimi niwe mpenzi wako? Ah, Jafeti, ondoa kwenye akili yako. Afu una azimu au umekunywa au umenivutia? Baba samahani, mimi siwezi kuwa na wewe. Na kama ndogia yako umetoka huko unakuja hapa unasema sijui mpenzi wangu umemkuta sijui na mpenzi wako. Oh, samahani, mimi siwezi kuwa na wewe na wala mpenzi wangu hawezi kuwa na mpenzi wako. Sijui unanielewa? Na kama umeshindwa kukaa hapa, naomba nyanyuka tu baba, nenda. Ule ni mpango tu na nilikwambia tangu tunaanza kwamba naomba tucheze mchezo. Sasa kama wewe umechukulia serious, hapana. Mimi naomba kwa leo tuishie hapa tu baba, naomba tu uende baba.
Sasa kwa tatizo liko wapi?
Ah, sasa mimi mpenzi wangu na mpenzi wako kumbe una mambo yako.
Hatugombani, yaani.
Hatugombani. Hilo swala haliwezekani baba, nenda samahani.
Inatosha, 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 inatosha sana. Inatosha sana ndugu zangu sana. Inatosha sana. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Kwanza poleni sana kwa usumbufu, changamoto za usafiri mliotumia mpaka mmefika mahali hapa. Kikubwa nimefurahi sana kuwaona wote mmefika salama.
Ndio.
Okay. Kwenye tafiti yangu fupi Kuna jambo la msingi sana nahitaji kuzungumza na nyinyi kama marafiki, jamaa, ndugu zangu pia. Tumeishi wote kwa pamoja, sehemu nzuri tu kwenye maisha yetu haya tunaoishi. Mimi leo tungependa kwanza kukaa, nisiwachoshe sana jamani, tungekaa kwanza.
Tukae jamani, tukae.
Okay. Oh. Kwanza ningependa kujifahamisha kwamba naitwa Mr. Wile.
Makofi kwa wote, makofi. Mbona mmenuna? Au hamjapenda? Hamjapenda?
Tuko sawa.
Watu wamecheza sana, tumeburudika sana.
Kweli.
Kwanza leo nahitaji nikafanya kitu kizuri. Surprise kwa wanaojua na wasiojua. Leo mbele yenu nitamleta kwenu kipenzi changu kipya, mama atakayekuja kuwa mama watoto wangu, na ni mwanamke mwenye kujielewa.
Ndio hapa sasa nilipokuambia.
Ni hapa kweli, una uhakika?
Ndio hapa, yani humu ndio kuna sherehe sasa. Rafiki yetu ndo anatambulisha mpenzi mwingine.
Miaka bebe wewe umekosea nyumba.
Ila wewe Karen wewe. Yaani mimi mnanifanya mimi mwehu sana. Yaani hivi mimi ndo nikosee nyumba ya kuingia kweli? Twende bana. Twende bana Karen, twende.
Miaka.
Twende bana. Unachelewesha mambo, utakuta hata masota ameshamaliza huko.
Ah.
Mwenye sifa na yani ni malaika kwangu, kwa sababu toka alipo anyway.
Habari zenu jamani.
Ah, salama, karibu. Karibu.
Okay, anyway, samahani jamani. Namleta kwenu ili wote mjue na imani mtafurahi.
Kaa hapa. Una furaha gani na mimi nahuzunika?
Jamani mke wangu, ni sherehe kama hili kweli? Ushindwe kufurahi? Ah! Manikatili.
Wile, umenileta hapa kunidhalilisha, si ndio? Ndio ilikuwa maana yako eh? Ndio ilikuwa maana yako, tunakuuliza.
Jamani, tuendelee jamani.
Kumbuka ile malipo ni hapa hapa duniani.
Nini kinaendelea? Nini nakiona?
Nisikilize mpenzi wangu, sawa? Nisikilize.
Hakuna cha kunieleza. Kwa nini wanawake wote wanapita na kulaumu wewe? Kuna nini?
Kwenye sherehe.
Kwa hiyo hizi ndo tabia zako ndio umeamua kunionyesha hadharani kabisa?
Hapana.
Oh
Tutaharibu sherehe, tutaharibu sherehe. Tutaendelea kucheza.
Please.
Tutaharibu sherehe.
Baby, inatosha.
So.
Inatosha, nimechoka kuona mazoza yako haya.
No, please. Baby. Baby. Baby, please, baby.
Niache bwana.
Nisikilize basi baby. Nisikilize.
Stop.
Wewe, tuendelee, tuendelee. Tuendelee.
Jamani. Nini tena? Nini?
Ya, tuendelee. Tuendelee jamani, tuendelee.
Kwani nini? Kuna nini kwani? Unashindwa kucontrol hata watu wanaondoka mbele ya macho yangu.
Hamna bosi, kila mtu anaondoka.